Wazazi na walezi mkoani Katavi wanaowapeleka watoto wao kulelewa katika vituo vya malezi ya watoto wametakiwa kutoa misaada mbalimbali ambayo italeta manufaa kwa watoto na sio kuwatelekeza na kuachia mzigo mkubwa walezi wa watoto hao.
Frank Mlamba, mmoja ya mzazi ambaye mtoto wake analelewa katika kituo cha kulelea watoto waishio kwenye mazingira magumu cha Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, Matumaini Mapya ya Watoto, amesema wanaume wengi hawashiriki ipasavyo kutembelea vituo hivyo, hasa pale wanapopeleka watoto wao mara baada ya kufiwa na wenza wao.
Watu wamekuwa na tabia ya kuzila watoto, yaani akifika hapa anamtelekeza mtoto, analetwa mwaka 0 mpaka mtoto anafika miaka 3, baba anakuwa wa kutafuta. Hawaji kusalimia watoto, hawaji kuleta huduma kwa watoto wao. Kituo hiki shughuli yake ni kutusaidia kulea, kuhudumia ni jukumu letu sisi wenye watoto pamoja na jamii inayotuzunguka.
Tunajitahidi pia kuwaingiza shuleni, na mpaka sasa tunao watoto waliomaliza darasa la 7, wengine wako sekondari, lakini wengine bado wako katika hatua mbalimbali za kielimu. Hawa ndio watoto tunaowalea katika mazingira yetu haya ya kituo chetu hiki cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Matumaini ya Watoto. Watoto wetu mpaka sasa tunao watoto 32.
Mbali na hilo, shirika la Nyumba Tanzania imetembelea katika kituo hicho na kutoa vitu mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.
Ndani ya watoto hawa tunaowaona, tunawapata wamama wa kesho, tunawapata baba wa kesho ambao wanahitaji upendo kutoka kwetu. Kwa hiyo basi tumekuja na zawadi ambazo tutazikabidhi hapa, lakini kwa namna pekee tunakupongezeni ninyi ambao mnawahudumia watoto hawa. Tumeleta sukari, tumeleta mchele, tumeleta pampers, tumeleta madaftari ya shule, tumeleta sabuni za aina zote, tumeleta penseli, tumeleta unga wa sembe, tumeleta dawa za mswaki, tumeleta mafuta ya kupikia, tumeleta vitu vingi ambavyo wao waliainisha vitu ambavyo wanahitaji kwa sasa.
Mpaka sasa idadi ya watoto waishio katika kituo hicho ni 32, ambapo lengo la kituo hicho ni kutoa malezi, makuzi pamoja na elimu. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.